Nikaona tu madaktari wanakimbia huku na huku. Mpaka mwisho nikaona daktari mmoja akatoka na mashine nyingine ambayo ikawa ni ya kumsaidia, yani ya kumshtua, kama ambaye ni kumshtua kulingana na kufikiria kwangu.
Kuna wakati ilikuwa siongei na mtu, ilikuwa tu ninakaa kivyangu tu.
Na tulipojaribu kureverse hiyo dawa, mtoto ni kama ilikataa kureverse kwa sababu mtoto hajaamka.
Mimi ndio baba wa huyu kijana Alan. Kwa kweli tumepitia hali ngumu toka huyu kijana apate hii condition.
Sio uchungu tu wa mwana unaojulikana na mzazi, huu ni uchungu uliowagubika kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Karibu katika makala Sumu ya Upasuaji. Mimi ni msimulizi wako Hamisi Kombe. Migingo, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, nakutana na wazazi wa mtoto kwa jina Alan. Kwa muda wameishi kwenye lindi la unyanyapaa, kutengwa na kudhihakiwa.
Tushaambiwa face to face kuwa sisi tunajua kile kitu ambayo imefanyika, unaona. Yani wanaona kama sisi wazazi ndio tumechangia kwa hii hali ya mtoto. So hiyo stigmatization iko kabisa, huwa yani imetuandama mpaka sasa hii. Wako watu hata hawakanyagi hapa kwa sababu wakikuja yani wanaona ni kama wanaumia roho, unaona. Pia kuna ile hali ya pia wanakaa huko kando, hawatuambii kile, yani wanatusengenya huko nje, yani wanatuambia, yani wanaongea maneno mengi, so unapata tu unasikiza kutoka kwa watu watu fulani, na kitu unapata ni watu wengine, ni watu wa karibu.
Je, chanzo cha sumu hii ya upasuaji ni kipi?
2020 alikuwa na miaka 7 hapo. Alan akawa ana shida ya tonsils. Tukampeleka hospitali mara kwa mara, ndio kulingana na madaktari ujuzi wao wakasema hiyo shida ya tonsils inaweza tatulika ndio mtoto asipatepate shida zaidi. Akapelekwa akafanywa hizo kutolewa hizo tonsils, ilikuwa July 29 saa 3 asubuhi. Nikaambiwa operation hiyo itachukua dakika 45. Nikampeleka mtoto, nikawa nangoja atolewe pale akiwa yuko sawa hawezi shatolewa. Nilisubiri hapo nje mpaka ilikuwa ielekea lisali moja. Nikaa sioni, siitwi, niambiwe nichukue mtoto turudi ward. Mara nikaona tu madaktari wanakimbia huku na huku. Mpaka mwisho nikaona daktari mmoja akatoka na mashine nyingine ambayo ikawa ni ya kumsaidia, yani ya kumshtua, kama ambaye ni kumshtua kulingana na kufikiria kwangu. Sasa nikawa bado na wasiwasi, siitwi niambiwe kuna nini. Nikakaa hapo mpaka mume wangu naye akaja, tukakaa hapo hatujui kuna nini, madaktari wanaenda huku na huku. Kufikia kama karibu masaa 2 ndio mwenye hospitali akaja akaingia hapo kwa theater. Alipoingia baada ya dakika kidogo tukaitwa. Kuitwa, huyo mwenye hospitali akawaambia wale madaktari, "Tell the parents what happened to the kid."
Mama Alan akaniambia kwamba utepetevu wa madaktari umemwacha mwanawe na ulemavu huu ukiwa ni mwaka wa 5 sasa.
Sasa mtoto alikuwa amefunga macho, tukaa tu mtoto amefunga macho, wakawa wanampump na kitu nyingine hapa kwa mdomo, wanampump, ina pump tu kama na mkono kama balloon. Sasa hatukuwa tunaelewa kwa mtoto ana ni nini yani hasa. Fika hapo Mombasa, apelekwa huko ICU. Huyo daktari mkubwa wa ICU akatuita akatuambia mtoto yuko critical. Kwa hivyo acheni tujaribu vile tutaweza. Basi ndio halafu akasema kuna operation nyingine tulimfanyia ya emergency bila kuwaita kwa sababu ule mtoto alikuwa amefura mwili, Ikawa ni carbon dioxide ndio ilikuwa imejaa kwa mapafu yake, alikuwa anashindwa kuitoa. Kwa hivyo imebidi tumfanyie operation kabla kuwaita ndio tumsaidie mtoto alafu tuelezee. Kwa hivyo ametufanyia hiyo operation hapo kwa kifua, ndio mtoto mwili wake ukashuka kidogo. Alikuwa amefurishwa na hiyo carbon dioxide. Kwa hivyo akasema acha tumweke kwa hii ventilator machine, tumwangalie vile yuko, tujaribu vile tutaweza ndio aamke. Mtoto akakaa hapo kwa ventilator kwa siku 4. Mtoto ndio akafungua macho. Kufungua macho lakini alikuwa hawezi fanya chochote. Kulingana na yule daktari akimuita Alan, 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 Alan ha respond.
Ndoto ya Alan kuwa jaji ikionekana kupotea katika hewa yabisi. Hawakupoteza matumaini, bado wakampitisha Alan kwenye tiba mbalimbali.
2 weeks ilipoisha akatolewa kwa ventilator. Akaekwa oxygen ile hapa kwa pua. Kujaribu kuwekwa hiyo ya pua hakumaliza hata 2 hours, Alan akawa hawezi kubreathe na hiyo oxygen, akaregeshwa tena kwa ventilator. Akakaa hapo kama siku 3 nadhani tena. Wakamjaribu tena. Alan akashindwa kupumua na hiyo oxygen. Sawa, akasema acha tumwangalie angalie mwanzo. Kaka ilikuwa inaelekea sasa wiki ya 3. Alan bado hawezi chochote, analishwa na pipe kupitia kwa pua ndio aende kwa tumbo, ndio analishwa nayo. Haya, wakakaa after hizo kama ilikuwa karibu wiki ya 3 inaelekea kuisha, ndio akasema huyu mtoto hawezi ishi hapa kwa ventilator. Lazima tumfanyie kitu ingine, operation nyingine, lakini italingana na nyinyi vile mtajibu. Lakini sisi kulingana na sisi hiyo operation ndio itamsaidia ndio atolewe kwa hii ventilator. Ndio tukauliza ni operation gani? Akasema tutamfanyia operation ndogo hapa kwa shingo hapa, ndio tumwekee ka tube aweze kupumua nayo na aweze kutoa uchafu wenye uko kwa kifua.
Hali ya maisha sasa ni ngumu.
Tulikuwa tumengoja kwa miaka ya kwanza na pili hapo halisi tuone pengine atainuka kwa miguu yake. Lakini kufikia saa hii, yaani imefika ni mwaka wa 5 saa hii, bado tunasonga tuna yeye, lakini mambo imekuwa ngumu kwa sababu hata mimi nimehangaika kwa sababu ni mimi peke yangu.
Gharama ya matibabu ya mwana wao inawalemea.
Ilikuwa ni hali ngumu, lakini bado tulisimama na huyo mtoto mpaka ilipofika sasa hapo after kuwekewa hiyo tube huyo mtoto, wakatuambia pesa ya NHIF imeisha. Kwa hivyo itabidi huyo mtoto apelekwe General Hospital. Sasa tukasema na hii hali aliyo ambao hatuwezi hata kumhandle, hatuwezi hata kumbeba, tutatoka naye vipi? Ilibidi tuingie kwa accounts zao huko kwa accounts office, kwa sababu wao walikuwa wamesema hawezi offer hizo services zote, ilikuwa sisi ndio tusimamie na tulikuwa tuna kitu.
Changamoto ya kiafya ya mwanawe ikamlazimu mama Alan kuacha kazi aliyokuwa akifanya ya ualimu.
So imebidi aache kazi. So ni mimi peke yangu ndio ninang'ang'ana na huyu kijana upande wa matibabu, upande wa madawa. Sometimes watu wananunua kwa over the counter. So unapata madawa zake sio pesa kidogo, madawa zake huwa ni pesa nyingi. So imekuwa challenge kwangu, imenisukuma sana.
Alan anapumua kupitia mpira, Alan anakula kupitia mpira, na muda mwingine hali yake huenda fyongo. Familia hii sasa inaomba wahisani na wasamaria wema mbalimbali waweze kujitokeza kuwasaidia kifedha, lakini pia kimatibabu ili waweze kumlea mwana wao katikati ya changamoto anazopitia.
Tunahitaji fedha, tunahitaji fedha kabisa, tena sio fedha kidogo, tunahitaji fedha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tukikadiria ile mapato yetu unapata yako chini sana.
Tunataka kuona hali yake imeimarika.
Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri, ndivyo wanavyosema wasemi.
Sasa ile babake akipata tu mshahara, tukigawanya matumizi yake, kila kitu imeisha. Sasa ni kama mshahara ule mshahara ambao anapata tunaoweka inakuwa tu ni gharama tu za Alan. Mhisani ambaye anaweza kumsaidia kiafya yake angalau.
Mimi ni Hamisi Kombe. Haya ni makala Sumu ya Upasuaji.
Coco FM, ladha ya Pwani.